Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Msomaji ni Awadh Rashidi. Mamlaka mpya inaongozwa na waasi nchini Syria imesema maafisa 14 wa Wizara ya Mambo ya Ndani wameuawa na wengine 10 wamejeruhiwa katika shambulio la kuvizia lililofanywa na vikosi vinavyomtii rais wa zamani wa taifa hilo Bashar al-Assad. Wanasema mapigano hayo yalifanyika karibu na bandari ya Mediterranean ya Taurus siku ya Jumanne. Ripoti zinasema kuwa vikosi vya usalama vilivamiwa wakati vikijaribu kumkamata afisa wa zamani wa utawala wa Asadi kuhusiana na jukumu lake katika gereza maarufu la Sadnaya karibu na mji mkuu Damascus. Zaidi ya wiki mbili zilizopita, utawala wa Rais Bashar al-Assad ulidondoshwa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham. Shirika la haki za binadamu la Syria lenye makao yake nchini Uingereza limesema wanamgambo watatu pia waliuawa katika mapigano hayo. Shirika hilo limeongeza kuwa vikosi vya usalama baadaye viliweka hali salama. Kwingineko, mamlaka ya Syria iliweka amri ya kutotoka nje usiku katika mji wa kati wa Homs, vyombo vya habari vya serikali viliripoti. Duru zinasema kuwa hii ilifuatia machafuko baada ya video inayodaiwa kuonyesha shambulio kwenye hekalu la Alawite. Wizara ya mambo ya ndani ya Syria imesema ni video ya zamani iliyoanzia kwenye mashambulizi ya waasi huko Aleppo mwishoni mwa mwezi Novemba, na ghasia hizo zilitekelezwa na makundi yasiyojulikana. Shirika hilo la kutetea haki za binadamu la nchini Syria limesema mtu mmoja aliyekuwa akiandamana aliuawa na watano kujeruhiwa huko Homs. Maandamano pia yaliripotiwa katika maeneo yakiwemo miji ya Taurus na Latakia na mji alikozaliwa Rais Asadi wa Qadaha. Alawit ni madhehebu ya wachache ambayo familia ya Asadi inatoka na ambayo wengi wa wasomi wa kisiasa na kijeshi wa utawala wa zamani walitoka. Mashambulizi makali yaliyoongozwa na Hayat Tahrir al-Sham ambayo yalianza kutoka kaskazini mashariki mwa Syria na kuenea nchi nzima alihitimisha utawala wa zaidi ya miaka 50 wa familia ya Bashar al-Assad. Pamoja na hayo, zaidi ya wafungwa 1500 wametoroka katika gereza moja nchini Msumbiji wakitumia fursa ya machafuko ya kisiasa inayoendelea yaliyochochewa na matokeo ya uchaguzi yenye utata, polisi wamesema. Watu 33 wameuawa na wengine 15 kujeruhiwa katika mapigano na walinzi, mkuu wa polisi Bernardino Rafael aliambia mkutano na waandishi wa habari. Takriban watoro 150 zaidi wamekamatwa, aliongeza. Maandamano yalizuka siku ya Jumatatu kujibu mahakama ya juu zaidi nchini Msumbiji ikithibitisha kwamba chama tawala cha Frelimo kilichokuwa madarakani tangu mwaka 1975 kilishinda uchaguzi wa urais wa Oktoba. Bwana Rafael alisema makundi ya waandamanaji wanaoipinga serikali walikaribia gereza hilo katika mji mkuu Maputo siku ya Jumatano. Wafungwa walitumia machafuko hayo kuangusha ukuta na kutoroka gerezani. Msumbiji imekumbwa na machafuko tangu uchaguzi uliozozaniwa mwezi Oktoba. Matokeo rasmi yalionyesha mgombea urais wa chama tawala cha Frelimo Daniel Chapo alishinda. Maandamano mapya yalizuka siku ya Jumatatu wakati wa mahakama kikatiba ilipoamua kuwa Chapo alishinda uchaguzi huo huku ikirekebisha tofauti yake ya ushindi. Na wakati hayo yakijiri, jarida la The Spiegel limetangaza kuwa serikali ya Ujerumani imeidhinisha kutumwa kiasi kikubwa cha silaha kwa utawala wa Israeli unaoendeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina huko Gaza. Gazeti hilo la kila wiki la Ujerumani la Der Spiegel limeandika katika ripoti yake kwamba serikali ya nchi hiyo imeidhinisha mauzo ya kiasi kikubwa cha silaha zenye thamani zaidi ya euro milioni 30 kwa utawala wa Israel katika wiki chache zilizopita. Awali serikali ya Ujerumani iliidhinisha kutumwa silaha zenye thamani ya euro milioni 160 kwa utawala wa Netanyahu licha ya wasiwasi wa kimataifa kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na utawala huo, hususan mauaji ya kimbari ya watu Gaza. Kwa mujibu wa Spiegel, Ujerumani itatuma vipuri vya vifaru vya Merkava vya Israel kwenye maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ambavyo vitakabidhiwa kwa utawala huo majira ya joto. Christine Hoffman, naibu msemaji wa serikali ya Ujerumani, ameambia waandishi wa habari kwamba uamuzi wa kupeleka silaha za Ujerumani katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Palestina na Israel umekuwepo siku zote, lakini hakuna uamuzi wa kuweka vikwazo vya jumla vya silaha kwa Israel. Hapo awali shirika la habari la Reuters liliandika katika ripoti yake kuwa mawakili wa haki za binadamu nchini Ujerumani waliomba mahakama Berlin kusitisha uamuzi wa serikali wa kupeleka silaha 3,000 dhidi